Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation ambayo tunajishughulisha na utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria ikiwemo Legal Aid Act namba 1 2017. Lakini pia sambamba na hayo tunajihusisha na utoaji wa elimu za kisheria kwa umma, ni pamoja na utetezi wa masuala yote ambayo yanahusu misingi ya haki nchini Tanzania. Kwa sisi kama taasisi, ndugu zangu waandishi wa habari, tumeona nasi tutumie fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuweza kukutana kwa pamoja ili tuweze kuzungumza mawili matatu, kutoa ujumbe kwa jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaihusu nchi yetu ya Tanzania. Kumekuwa kuna mivutano mingi sana, kumekuwa kuna mijadala mingi sana ambayo inahusu na masuala mbalimbali hususani inayohusu mikataba. Na hivi karibuni kumekuwa kuna swala zima la mkataba baina ya Tanzania na Dubai, tunasema DP World, ambao umekuwa ukileta mkanganyiko wa kifikra, mtazamo na masuala mbalimbali yanayohusu sheria, kila mtu kuwa na tafsiri yake tofauti. Lakini sambamba na hayo pia kumekuwa kuna jambo zima la malalamiko kuhusiana na masuala mazima ya demokrasia. Yaani baadhi ya wadau wamekuwa wakiona kwamba ile haki ya kisheria, haki ya kikatiba, tunasema ule uhuru wa maoni, uhuru wa kukusanyika, freedom of assembly, wanahisi kwamba hauonekani kwamba unatendeka vyema kwa mujibu wa sheria. Na pia vile vile wale watetezi wa haki za binadamu wamekuwa pia wakihisi kwamba uhuru wao, karamu zao, sauti zao zinakuwa mashakani, na wengine wanakuwa wakiconnect dot, wakiunganisha alama mbalimbali, labda kuhisi kwamba kutokana na yale masuala ambayo wanatumia ule uhuru wa kidemokrasia wamekuwa pia wanapewa tuhuma mbalimbali, na kama unavyosikia baadhi ya watu ambao wamekuwa wamekamatwa hivi karibuni ikiwemo wanasheria wamekamatwa kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo makosa ya uhaini ambayo lipo kwa mujibu wa kanuni ya adhabu katika sheria ya makosa ya jinai kifungu cha 39 kitu kama hicho. Kwa sasa watu wamekuwa wakihisi huu uhuru ambao unatumika, kwa nini yote yanakuwa yanaendelea. Kwa sisi kama taasisi nini tunasema kutokana na haya au nini mtazamo wetu? Kwanza tukianza na swala zima la demokrasia. Hakuna ubishi kwamba kwenye demokrasia ya kweli hatuwezi kubishana. Tunabishana juu ya masuala fulani fulani ambayo hayana msingi, tunasema hayana theory, fikra zimekufa, fikra tasa. Haya masuala ndio ambayo tunabishana bishana. Lakini demokrasia ya kweli hatuwezi kubishania kwa sababu hii ni haki, ni haki ya kikatiba, ni haki ya msingi ya binadamu. Demokrasia ya kweli kuzungumza uhuru wa maoni. Lakini tunachobishania sisi sio demokrasia. Tunachobishania sisi ni domokrasia. Kuna demokrasia na domokrasia, ni vitu viwili tofauti. Demokrasia unasema kitu kwa kuzingatia misingi ya kiitifaki. Demokrasia inataka kwamba unasemea wapi, katika utaratibu gani. Hiyo ndiyo demokrasia. Mfano, jambo zima la mkataba wa DP World, hata sisi tulifurahi sana kwenda mahakamani kwa sababu pia vipo vitu ambavyo vilikuwa vinatupa mkanganyiko kifikra. Ukisoma, ukitazama unaweza hii. Lakini jambo lilivyokwenda mahakamani tukasema sasa tumeingia katika ulingo mzuri wa kuweza kama wanasheria sasa wa kuweza kuisaidia mahakama ili tuweze kupata tafsiri sahihi, ambapo sasa ili taifa letu liweze kuingia kitu sahihi kwa mujibu wa sheria. Pale tuliingia katika swala zima la kidemokrasia ya kweli, tuliingia katika muhimili huru na ni chombo cha utoaji haki ambacho kimepewa hadhi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo sura ya 5 107 A na B, vyote kwa pamoja vinahusika. Lakini ajabu iliyopo sasa, licha kwamba wanasheria ambao ni maofisa wa mahakama, kwa sababu wakili ni ofisa wa mahakama na jukumu lake yeye ni kuweza kuisaidia mahakama ili haki iweze kutendeka vyema, na zipo kanuni ambazo zinamuongoza ikiwemo kanuni za kimaadili kwamba jambo likisha kuwa mahakamani Kazi yako wewe, yale ambayo unaona na mkanganyiko au kuna dauti kupitia maswali mbalimbali ya dodoso ukiwa ndani ya viunga vya mahakama mbele ya waamuzi ambaye tunasema judges, waheshimiwa majaji, kwamba kazi yako wewe ni kuweza kuimove mahakama, kuisaidia mahakama ili haki ikaweze kutendeka. Lakini sasa unapotoka nje ya mahakama ukabadilisha ulingo wa mahakama kuja nje katika halaiki, hapo tunasema ni demokrasia, sio demokrasia. Kwa sababu mathalan, cha kwanza unashushia hadhi muhimili wa mahakama, kwa sababu iko pale na mahakama inatakiwa isikilize na itoe uamuzi kwa mujibu wa sheria. Lakini mbali na hapo, watu wameenda mbali zaidi kusema kwamba sasa itafikia hatua itabidi tuingie katika ulingo mwingine, kwa sababu sheria imeeleza wazi mamlaka ya utoaji haki ni ipi yenye kauli ya mwisho katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imesema ni mahakama. Kwa mahakama nikisema manake ndo tumefunga ukurasa. Kwa maana hiki ndo kitu ambacho ndo mtazamo wa sheria na ndo msimamo. Lakini sasa unapotoka hapo, unajua kama hujalizika na maamuzi ya mahakama, unasema labda maamuzi haya tunahisi labda waheshimiwa wamejielekeza vibaya katika tafsiri, kwa sababu sheria ni tafsiri. Sheria ni tafsiri. Sheria imekueleza nenda mahakama ya juu, na mahakama ya mwisho kwetu sisi Tanzania tunasema ni Court of Appeal mbele ya majaji watatu, 3 judges. Kama umeona hawa wamejielekeza vibaya au unahisi kuna vitu havikuweza kuonwa katika macho ya kawaida, sheria imekuelekeza kama kuna point of law, point of law, kuna hoja ya kisheria, kuna legal reason, kuna sababu ya kisheria imekuelekeza kwamba nenda mahakama ya juu. Sasa unapotoka huku ukasema sasa hapa jamani, inabidi utumie kwa utaratibu mwingine ikiwemo kuweza kuzungumza na watu waingie barabarani. Hii tunasema sio demokrasia, hii ni demokrasia, kwa sababu umetoka kwenye kaulingo sahihi, sehemu sahihi ya kuwasilisha hoja sahihi. Kwa maana yake hapa unaweza kaingia katika makosa mengine mengine ikiwemo ya uchochezi, na muda mwingine anaweza akapelekea makosa kama hayo, makosa ya ili kosa la uhaini, ambayo kosa la uhaini lipo kwa mujibu wa kanuni ya adhabu ambayo pia inasema ni masuala mbalimbali ambayo ikiwemo labda ya kutaka kumpindua rais, labda kuanzisha mapambano dhidi ya jamhuri, kuchochea, kushawishi, kwa vitu kama hivyo na mambo mbalimbali ya masuala mazima ya mauaji. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo yanaingia katika ulingo kama huu. Sasa hiyo ni demokrasia, sio demokrasia. Lakini pia vile vile sambamba na hayo, wadau wote wanapaswa kufahamu NGOs, tunasema hizi taasisi zisizo za kiserikali. Moja, wanapaswa pia kufahamu kwamba taasisi zote sisi sio wagomvi wa serikali, sisi ni wadau wa serikali. Tunatakiwa tushikamane katika kamba moja. Ni kamba ipi? Kamba ya haki. Kamba ya haki. Serikali inapokengeuka, kwa sababu pia serikali ni watu na watu sio malaika, watu wanafanya makosa. Kwa serikali inapokengeuka, na kuna vitu vyote tunapaswa kufahamu. Kuna kitu kinachoitwa serikali na mtumishi wa serikali, kuna government na public servant. Kwa muda mwingine huyu watumishi wa serikali huenda wakawa labda mtu amefanya kitu kwa interest zake binafsi. Sasa sisi wadau kazi yetu ni kuiambia serikali kuna kitu fulani kwa hekima na busara katika utaratibu sahihi kwamba kuna kitu fulani hakijakaa sawa. Kitasa cha mlango fulani kitazame kwa jicho la tatu au la nne, kinahitaji marekebisho. Kuna vitu vimejificha nyuma ya pazia ambavyo taifa huenda likaingia katika vitu ambavyo visivyo sahihi. Sisi ni miongoni mwa kazi zetu kama wadau. Na wanapokaidi, sheria imeeleza wazi kwamba serikali kwamba inaruhusiwa kushtakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Tunaipeleka mahakamani. Kwamba bwana, kuna moja mbili tatu, umekiuka sheria, umekiuka haki za binadamu hapa. Sasa bwana mahakama, naomba hebu mpe zuio huyu. Aache haya mambo, kwa sababu anakiuka sheria zetu, na apewe adhabu nyinginezo kadri itakavyoonekana inafaa kwa mujibu wa sheria. Hiyo ndo demokrasia sahihi na demokrasia ya kweli. Kwa hiyo NGOs pia tujiepushe na kutoa matamko ya upande mmoja. Tujiepushe na kutoa matamko ya upande mmoja, kwa sababu tunavyosemea haki ni lazima ubalance pande mbili. Sio kwamba ninapingana, nasema hivyo na maana moja. Linaweza likatokea tukio fulani fulani ameshikiliwa, kabla hujapata taarifa sahihi, wewe ukaja na maoni yako ukasema tunalaani Tunakemea na tunahitaji kwamba chombo fulani cha ulinzi na usalama au cha usalama kiwaachie watu fulani, kwa sababu tunaamini jambo hili limetokea labda katika masuala fulani fulani, ikiwemo katika haki ya kidemokrasia. Hujafanya uchunguzi wa kina, hujafanya tafiti. Je, ile ilikuwa ni demokrasia ya kweli au ilikuwa ni demokrasia? Na kwenye demokrasia vinaingia vitu vingi, inaingia lugha za matusi, kufedheshana, mihemko ambayo itakuwa sio sahihi, ambayo ikapelekea ghadhabu, chuki, watu wakachukiana, wakahasimiana, kuna watu wakawa hawapo salama. Kwa fanya utafiti, alafu kama mdau toa taarifa ambayo haina upande mmoja, kwa sababu tunaposemea haki za binadamu maana yake ni sote, haijalishi kwamba wewe uko serikalini, uko katika taasisi binafsi au uko sehemu nyinginezo. Kwa tujiepushe na kutoa matamko ya kulaani na kukemea pasi kuwa na taarifa sahihi. Lakini pia vile vile tuheshimu sheria na sisi, kwa sababu sheria imesema mamlaka yenye kufanya uchunguzi wa makosa ya jinai, sheria imesema ni mamlaka ipi. Kwa kazi yetu sisi ni kutazama, je, hii mamlaka inatumia wajibu wake kwa mujibu wa sheria, imewakamata watu? Je, imewapeleka mahakamani ndani ya muda sahihi? Imefanya mahojiano nao ndani ya muda sahihi? Vitu hivi vinavyokiuka na zile haki za kisheria ndio tunataka tuseme hapana bwana, sasa hapa hizi haki fulani fulani zimekiuka, kwa sababu kila mtu ana haki ya kutumiwa. Hata mimi na haki ya kutumiwa. Sio kama Masudi yuko hapa mkurugenzi sababu wa sheria na nini, hawezi kutumia. Ana haki ya kutumiwa na nina haki ya kukaa mahabusu kama mtu mwingine anavyokaa mahabusu. Hizi ni miongoni mwa haki za nini? Haki za kisheria, na ndo wajibu kwa umma. Kwa hiyo sisi kama wadau tunachopenda pia kushauri hivi vyama vya kitaalamu, vyama vya wanasheria na watu mbalimbali, kwamba tuendelee kusimama kidete dhidi ya maadili ya maofisa wetu. Maadili ya maofisa wetu. Kitu cha kwanza, maofisa wote pia wanapaswa kufahamu, ikiwemo wanasheria, kwamba hakuna aliye juu ya sheria, no one above the law, hata uwe nani. Kwenye sheria utakuwa mdogo kama Piriton, kwa sababu tunakuwajibisha kwa mujibu wa sheria. Lakini pia watu waheshimu basi wajue namna gani ya kuweza kutumia nyaraka za mawasiliano ya umma. Kwa mfano leo mimi nimepewa labda barua na mamlaka fulani, taasisi fulani ya umma kwangu mimi. Na hizi nyaraka pia zinasimamiwa na kanuni za usiri, haki ya faragha, confidential. Na ziko sheria ambazo zina guide ikiwemo sheria za usalama wa taifa. Sasa ninapokaa hapa kuichambua nyaraka fulani ya serikali ambayo ni mawasiliano ya ndani, haijatakiwa iende kwa watu fulani, nikaisemea na kuibeza, pia hili ni tatizo. Lakini wanaofanya hivi ni maofisa ambao wamekula kiapo, tena wanazo tatu pale, kuna advocates, notary public, yani mthibitishaji wa nyaraka za umma, na pia ni kamishna viapo, wakili. Lakini unaposema unajua kabisa hii nyaraka ni ya mawasiliano ya ndani, kuna moja mbili tatu, labda kuna tuma dhidi yangu, nini nifanye? Napoleta kwenye matumizi ya umma kuiweka na kutumia lugha nyingine, pia tunasema hiki ni kitu ambacho hakiko sawa sawa. Lakini mambo yote haya sio kwamba anashindwa kusimamiwa. Tunaweza tukasimamia tukatengeneza maadili mazuri endapo tukaachana na jambo zima la muhali. Na hakuna siku nasemaga hakuna rushwa mbaya duniani kama rushwa muhali. Yaani ile rushwa ya kumuonea mtu aibu, kumuonea mtu haya, kusema jamani, nikichukua hatua tutapunguza labda numbers za advocates au tutafanya kitu fulani. Unajua hawa pia pamoja na yote wanatuchangia mapato haya, lakini na yule fulani mfahamu bwana, itakuwaje hapa? Haya mambo tukiana namna hii hatuwezi kusimama sawa sawa, kwamba sote inabidi tusimame katika mstari wa sheria na haki, wote tuelekee sehemu moja, ili tuendelee kujenga taifa lenye umoja, mshikamano. Lakini je, sisi kama taasisi pia tunasemaje kuhusu mkataba wa DP World? Lakini pia waandishi wa habari, Mzee Masudi umezungumza mengi sana. Ili jambo la DP World linakuwaje? Kiuhalisia hata mimi mara kwanza kipindi tulivyoipata ile na kuweza kuipitia, viko vitu vingi ambavyo vilileta mkanganyiko. Na ndio pia nikasema ilikuwa ni fursa, ilivyokwenda mahakamani ilikuwa ni fursa nzuri sana. Ingawa kuna vitu vingine vilikuwa sio sehemu ya mahakama, ilikuwa ni mambo ya kisera na vitu kadha wa kadha. Kitu cha kwanza ambacho sisi kilitutia mashaka ilikuwa ni katika swala zima la usalama. Kwa sababu ukitazama kwamba bana hizi bandari zote, yale mageti na nini na nini, ukisoma unajua ni kweli, lakini na sisi tuna haki ya faragha zetu. Umeona tuna majeshi. Tuna majeshi hapo. Tunapitisha vitu vyetu mbalimbali ikiwemo silaha na vitu kadha kadha kupitia pia bandari inatumika sana. Sasa je, tumempa huyu mtu Lakini huyu mtu je, ni nchi au ni mmoja wa kifalme? Kwa kuna vitu ambavyo kweli vinaleta mkanganyiko wa kifikra ukitazama katika jicho la kawaida. Kwa lakini zile ilikuwa ni hoja nzuri sasa serikali kuja kutueleza bwana, hivi usalama wetu na majeshi yetu unakuwaje? Kwa sababu hili sio jeshi la kwenu, sio jeshi la serikali, ni jeshi la wananchi, wananchi wa Tanzania. Kwa kila mtu tuna haki tunapotilia kuona kwamba jambo hili vitu vya kiusalama vinaweza vikawa haviko sawa sawa, tuna haki ya kuuliza bwana waziri mwenye dhamana ya ulinzi, bwana, hey, hivi kitu kimekaje hivi? Lakini yako maswali, vitu vingi vinataka viulizwe bungeni. Sasa ndo hayo aga nayasema pia, ukikosea karata yako wakati wa kidemokrasia kuchagua, sasa ndo hapo tunapokuwa tunaingia katika mkanganyiko ambao unaleta tafsiri ambayo haiko sawa sawa. Kwa hata sisi pia vitu hivi vilikuwa vikitutatiza baadhi ya vitu, lakini mahakama ndio imetoa uamuzi, na uamuzi wa mahakama ndo final. Maana tukisema nje ya maamuzi hayo itakuwa na sisi tunaingia katika makosa mengine ya nini, ya kisheria. Lakini kiukweli kwamba hata sisi swala zima la mkataba, sisi kama wadau wa serikali, kuna baadhi ya maeneo yatuletea mkanganyiko, lakini pia kitu kingine, kuna kitu kipya pia tuletea mkanganyiko. Tuliulizana baadhi ya wanasheria kama jamani, iko mikataba ambayo inatakiwa ipite bungeni. Mathalan, cha kwanza, mikataba yoyote ambayo inahusu masuala labda ya hii mikataba ambayo tunaingia kuhusu mambo ya haki za binadamu, kwa sababu chochote unasaini mkataba kimataifa, maka unachokisaini kule kinakuwa kina hadhi ya kikatiba. Kuna baadhi ya vitu vitaathiri katiba hapa, kwamba kitakuwa kina hadhi ya kikatiba ama kisimamiwe. Kwa hiyo na kazi ya bunge ni kutunga sheria. Kwa kama kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta kikaathiri kitu fulani katika katiba, maana hiki ni kitu kama ndio mkataba lazima upite bungeni. Lakini je, huu mkataba wa mambo ya bandari, hii mikataba ya kawaida ambayo ipo sheria ambayo inasimamia masuala ya bandari na nani mwenye mamlaka kuingia, hichi kitu kweli kilikuwa kinahitaji kwenda bungeni? Hii sheria kuna sehemu imeelekeza hichi kitu? Kwa kulikuwa kuna hoja ambazo zilikuwa ni hoja za msingi za maana ambazo tulitaka tupate, hii kweli hiki kitu cha kisheria tumeona mkataba ule umekwenda bungeni na watu wakalizia bunge kwa niaba ya wananchi. Je, kimefanyika kwa mujibu wa sheria ipi? Au tu kwa sababu tumechukulia kwamba ile uelewa wa jumla kwamba bunge ndio wasemaji wa mwisho wa wananchi? Sheria inasema nini? Kwa hivi ndio vitu ambavyo tukasema vipo hoja za msingi ambazo sasa tungepata ufafanuzi katika muhimili wa mahakama tuelewe kwamba labda au watu wameamua kudevelop sheria na tuna develop sheria wapi? Kwenye Court of Appeal. Sasa pale je, imekuwaje? Kwa hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vina maana watu kujifunza kutazama kwamba mkataba huu ulikuwa unapaswa upite pale, ni sawa sawa.